Pata taarifa, mkuu wa wilaya ametuelezea kwa kina jitihada, taarifa hizi walizopata za uvamizi, lakini wenzetu wa Tanga UWASA wametueleza pia changamoto wanaoipata, na bonde wametulelia kwa masikitiko makubwa adha wanaoipata ya watu waliovamia vyanzo vya maji vya mto Zigi na mito inayolisha mto Zigi na kufanya shughuli haramu ya uchimbaji holela bila vibali na bila leseni, na hivyo kuleta madhara makubwa sana. Na ukiangalia madhara, na nashukuru kwamba wote tumekwenda kule tumeona madhara yanayosababishwa na uchimbaji huu ni kwamba tusipofanya jitihada sasa hivi, mkondo wa mto utageuza mwelekeo wake, na unaweza ukatoka kabisa kuelekea Muheza ukaenda ukaelekea Korogwe, na ama ukaelekea upande wa nchi jirani. Kwa hivyo hiki kinachofanyika kina madhara makubwa sana kwa mustakabali wa nchi yetu na mkoa kwa ujumla. Lakini pili, ukiangalia madhara ukilinganisha na hiyo faida wanayoipata, unaona madhara ni makubwa sana kuliko hata hicho wanachokipata. Ule mchanga unaambiwa kwamba wanakwenda wanachekecha, sijui anapata kirobo tatu cha pointi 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 mpaka amalize mkondo mzima wa mto ndio anaweza atakapata hata gramu ambayo ndio 300,000. Sasa unaangalia ile 300,000 anaipata kwa madhara makubwa mno ya mamilioni, lakini sio tu mamilioni, lakini na kutusababishia ukosefu wa maji. Tunaomba sana tuotoe elimu ya madhara ya shughuli hizo zinazofanyika ili waelewe na waache hizo shughuli ambazo wanazozifanya. Kuna mambo mengi sana ambayo wangeweza kufanya yakawaletea kipato. Tumeenda huko juu tumeona kilimo kikubwa sana cha kokoa na mbegu wanapata hapa miche bure. Chama chetu hiki cha UWAMAKIZA kinatoa miche bure. Tumeona miche ya pilipili manga inastawi huko. Kwa hivyo shughuli za kiuchumi zipo nyingi sana ambazo wanaweza wakazifanya, mbali na hizo ambazo wanataka kufanya katika maeneo sio rafiki. Wanasema maji ni uhai. Tukicheka leo tutalia kesho. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunaweka misingi ya kusimamia na kuzuia shughuli hizo zinazoendelea. Na naomba wote kwa kweli tushirikiane. Isije katokea katika sisi labda kuna watu wanatusaidia au tunawasaidia kupata taarifa, wanakuja leo wasije. Na tunaambiwa shughuli hizi zinafanyika usiku kuanzia saa 12 mpaka saa 1 asubuhi. Kwa hivyo wajua kabisa tumeshajua taarifa muda wanaokwenda. Sasa wasije wakakutana na vyombo vikienda kufanya doria katika muda huo wanaokwenda, wasije wakatulaumu. Kwa hivyo mimi niseme tu leo hii tunatoa tahadhari, tunatoa taarifa ya onyo, shughuli ya uchimbaji katika maeneo yote ya mto Zigi na mito inayoingiza maji kwenye mto Zigi hairuhusiwi kutokana na unyeti wake katika mustakabali wa upatikanaji wa maji katika mkoa wetu mzima wa Tanga.
Pale ni sehemu ndogo tu tuliona, lakini eneo ni kubwa ambalo limeshaathirika namna hiyo. Sasa hawa watu ambao wanafanya kazi hiyo wanatishia amani yetu, wanatishia uhai wetu, kwa sababu maji ni uhai, na wanapofanya hivyo wanachafua sio tu mazingira, wanachafua na yale maji yenyewe ambayo hatimaye yanatumika na wananchi.
Kuna baadhi ya maeneo tumeweka alama za mipaka kuonyesha kwamba maeneo haya hazitakiwi kufanyika shughuli za kibinadamu, ambazo hizi shughuli ukizifuatilia kwa kina chake hasa zinafanyika nyakati za usiku, ambapo inakuwa ni changamoto katika kuhifadhi.